Mzigo naanza, tunamwona Mwamba yupo kwenye gari. Huyu jamaa anaitwa Isio, ni dereva taxi. Sasa siku moja akiwa kwenye mishe zake mida usiku akapata mteja bonge moja la pisi. Sasa baada ya kuingia kwenye gari, Mwamba muda wote akawachoki kumwangalia, na baada ya yule dada kumuona akaamua kumuuliza, vipi, mbona niangalia sana, unahisi nimelewa? Mimi sijalewa, na kama uamini, hizi ni mbili, hizi ni tatu na hizi pia ni tano, kwa hiyo sijalewa, najielewa vizuri tu. Ile Mwamba akawa anamwangalia tu pale. Sasa dada akawa anaendelea kujiongelesha pale, mara akamwambia, sema wewe ni handsome sana. Mwamba akabaki anashangaa tu. Dada akamuuliza, vipi, unanitaka? Mwamba bado anashangaa. Mara demu akamwambia, simamisha gari nikupe utamu. Mwamba bado haamini kinachoendelea. Dada akawa bado anamwambia, kama kweli unataka minyoosho simamisha gari. Mwamba akawa anakaza pale. Basi yule manzi akamwambia, kama huwezi basi. Ila mchizi akajisemea siwezi kabisa kumwacha. Akaamua kusimamisha gari na kuingia siti ya nyuma. Baada ya kuingia siti ya nyuma ni minyoosho tu kwenda mbele. Mimi sitaki kuongea sana maana BASATA atanisikia. Kesho yake tunamwona dada akiwa amelala na rafiki yake amekuja kumwamsha. Kwanza huyu manzi anaitwa Belima. Yeye ni Mission Town mjini, yani anaishi mjini kwa kuuza utamu, yani mwili wake ndio mtaji wake. Sasa alivyoamka asubuhi akaamua kumhadisia rafiki yake kwa kile kilichotokea. Ila rafiki yake alimsema sana pale, yani unaana mwanaume hata umjui tena bure. Belima yeye akamwambia, mimi mwenyewe ilinitokea tu, hata sikutaka, ila mwanaume mwenyewe ni handsome kinoma mpaka nikashindwa kujizuia. Rafiki yake kabaki anamsema tu pale. Upande wa pili tunamwona Isio yupo na rafiki yake, anamhadisia kwa kile kilichotokea, ila rafiki yake akawa anamsema pale, yani unalala na mwanamke hata umfahamu, sasa hivi kuna magonjwa mengi. Ila Isio akawa kama hamuelewi hivi na kumwambia kuwa mimi tayari nishampenda yule dada. Usiku uliofika tunamwona Mwamba akaamua kumpigia simu Belima. Sasa baada ya kupokea, Belima akamuuliza, wewe ni nani? Mwamba akajitambulisha pale. Belima akashangaa na kumuuliza, namba yangu umeipata wapi? Mwamba akamwambia nilisave ulivyo request. Belima akasema sawa, na kumuuliza una shida gani? Mchizi akasema nilikuwa nakusalimia tu, na kama hutojali nilikuwa naomba nipate hata siku moja nikale dina na wewe. Pisi yetu ikakataa kwa msisitizo na kumwambia kuwa hilo jambo unalotaka liwezi kutokea kabisa. Kisha akakata simu huku akiwa amemind sana. Upande wa pili tunamwona Isio akiwa na rafiki yake anaitwa Simi. Huyu Simi ni msomi sana na ana kazi nzuri, lakini alikuwa anampenda sana Mwamba, ila kumwambia ndio ilikuwa kipengele. Yaani anakuja kwa Mwamba na kujifanya na kazi nyingi, na kazi anafanyia hapo hapo, anakula hapo, yani hadi kulala analala hapo hapo, tena chumba kimoja na mchizi. Ila Mwamba masuala ya kujiongeza alimpitia kushoto kabisa. Mtoto wa kike taa kijani imewaka, lakini yeye kupita hataki, na kama hujanielewa basi nifuate DM. Kesho yake baada ya uvumilivu kumshinda akaamua aende kwa Belina. Rafiki yake ile anatoka akamuona bonge moja la handsome lipo mlangoni pale. Akamuuliza nikusaidie nini? Mwamba akasema Belima yupo. Dada bila iana akasema Belino na mgeni huku. Belima akainuka na kwenda kumuona huyo mgeni. Baada ya kufika akamuona Mwamba ameshika pizza huku mkono mwingine kuna kipaseli. Alishangaa kwa dakika chache kisha akamkaribisha ndani. Sasa baada ya kufika ndani akaanza kumuuliza ulikuwa unasemaje? Mwamba akasema nilikuwa nakutumia SMS ila ujibu. Belima akasema ndiyo, ulikuwa unasemaje? Mwamba akaanza kusema toka ile siku tulivyokutana nafikiri nimeanza kukupenda. Belima baada ya kusikia hivyo akamwambia sikia wewe, sijawahi kupenda kabisa, yani mimi najiuza, nauza utamu. Aliamua kumwambia ukweli wote. Mwamba akabaki anashangaa tu. Baadaye tunamwona rafiki yake amerudi na kumuuliza yule HB aliyokuja hapa ni nani? Belima akamwambia yule ndiyo yule jamaa niliyempa utamu usiku. Akamuuliza amefuata nini hapa? Akamwambia amekuja kuniambia kuwa ananipenda, yani mimi na mapenzi wapi na wapi. Basi wakawa wanacheka pale, lakini akamwambia kuwa yule ni mvulana mzuri tu, unaweza kumkubalia. Belima yeye akasema no, mapenzi kwangu niweka pesa nikupe utamu. Lakini upande wa Isio akawa bado haelewi, anamuwaza tu Belima. Akaamua aende tena kwa Manzi na kumpelekea maua. Sasa ile anapanda ngazi na Belima naye alikuwa anatoka. Wakakutana pale na kumuuliza, ehe, umefuata nini hapa? Mwamba akasema nimekuletea zawadi na kuomba tutoke out. Belima akashangaa na kumuuliza, wewe uko sawa kweli? Mara ngapi nimekuambia kuwa mimi sipendi haya maua? Akaamua kumpisha pale na kuondoka zake. Ila Mwamba hakutaka kukata tamaa, akamkimbilia na kumwambia mimi nakupenda, yani nakupenda kweli. Belima akasimama na kucheka pale, yani alicheka sana, kisha akamuuliza wewe unanipenda mimi? Akaangalia nyuma labda kuna mtu anaongea naye, kisha akamwambia mimi sipendeki, ila nimekuelewa sasa hivi, wewe umenogewa na minyoosho tu niliyokupa, si useme tu. Kisha akachukua yale maua na kumsogelea, nilijua tu kuwa utanogewa, kwa hiyo sikiliza, natoka hapa naenda kubadilisha nguo, alafu tunaenda hotelini, naenda kukupa utamu, lakini kumbuka unaninunua mimi, sio wa bei rahisi eti buku mbili, mimi ni gari. Kisha akawa anataka kwenda kupanda ngazi, Mwamba akamfuata na kumwambia kuwa mimi sitaki kukununua, yani nakupenda wewe na ninakupenda kweli, nataka uwe mke wangu. Belina baada ya kusikia hivyo akajifanya kama maneno yamemuingia pale, kisha akampa maua na kumwambia usije tena nyumbani kwangu, akaondoka zake. Na hapa ndio mwisho wa kipande cha kwanza cha mzigo wetu mzuri. Ni kuambie tu usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata kipande kijacho. Mimi ni KPL Zeelaminyoosho na hii ni Kachiri Swahili Movie. Tukutane kwenye kipande kijacho.